Bwana Yesu na asifiwe, makamanda wa Yesu. Ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Bwana ambaye amenipa neema tena ya kuwa hai. Lakini pia namshukuru Bwana kwa neema ambayo anazidi kutupa ya kuutaka moto wa Bwana. Leo ni siku yetu ya tatu ya mfungo wetu wa siku 30. Tunautaka moto. Mimi nautaka moto isivyo kawaida. Mimi nautaka moto wa Bwana isivyo kawaida. Eba boshana manaka. Ninautaka moto wa Bwana. Nautaka moto. Nautaka moto. Nataka fire. Kizazi hiki hakiwezi nielewa. Hatuna historia yetu kwenye familia, hakuna watu wakuu kwenye familia yetu, hakuna mtu mwenye jina kubwa. Kwa sina namna yoyote ya dunia kunifahamu, ni mpaka nijae moto kwanza. Shapakatamakapuatai. Nisikilize, wengine hata neema tulizonazo ni kwa sababu tu ya Roho Mtakatifu. Sehemu ndogo tunamjua Roho Mtakatifu. Laiti asingelikuwa Roho Mtakatifu, hakuna mtu ambaye angejua kuwa kuna mtu anaitwa Fanueli duniani. So hakuna namna dunia itajua nini nimebeba. Ninahitaji kukaa na Bwana. Shapakatama iprateskapiamantokopai. Ninahitaji kufurika moto, moto, moto. Mashalabagala remakata yamande labosaga. Hakuna namna ambayo watu wataniita jina. Hakuna namna ambayo Fanueli atajulikana hata kwenye mtaa wake asipojaa moto. Sina elimu kubwa ya kunifanya watu wajue nilichobeba. Hakuna. Hatuna utajiri kwetu ambao unaweza kunifanya mimi wanijue kupitia huo utajiri. Hakuna chochote nilicho nacho, hakuna. So ukishagundua kwamba hauna utajiri, hauna elimu ya kutosha, hauna nini, jaa moto mwanangu, jaa moto mwanangu. Nimesemaje? Jaa moto. Hamna namna ambayo watakujua, watafahamu nini ambacho unacho. Unahitaji kufurika, unahitaji kujaa, unahitaji kufurika moto wa Bwana. Shapakatampa la paratus ipepele parateskapa shani etuli pampele kapuata shakateli mantaka papuata. Viwango ambavyo unajaa moto mwanangu, ndivyo Bwana anakupa kibali mahali ambapo ulikuwa hauna kibali. Viwango ambavyo unafurika moto wa Bwana. Nisikilize, nisikilize kamanda, kufurika moto kunahitaji gharama. Hakuna mtu ambaye alifika sehemu yoyote pasipo kulipa gharama. Ukishagundua kwamba kwenu hakuna mtu mwenye jina kubwa, kwamba angalau akujue kupitia yeye. Ukishagundua kuwa kwenu hakuna tajiri, Hakuna mtu mwenye hela za kutisha, hayupo. Ukishagundua kuwa kwenu hakuna mtu ambaye ana, yani sio anasemaje, ambaye angalau atakuvutavuta, Kupitia yeye wakujua wewe. Mwanangu, furika moto, tumikia kile ambacho Bwana amekupa. Hicho ndicho ambacho kitakupa kibali, ndicho kitakachokupa jina. So sina kingine mimi cha kukipa kizazi changu zaidi ya moto wa Bwana. Sina kingine, sina, I don't have, sina. Nimesema sina kingine, nina moto tu wa Bwana. Sapeli mantakapa iparates kapia mantakapapuaka sateli patakatakata. Unahitaji kuomba mwanangu kama mashine, usiombe kama unabembeleza. Ifike hatua kwenye prayer, ukiingia prayer ni pelipa patuakapa semika mpeli katapatapata iparates kapante papuapa. Kuna vitu haviwezi kuchomoka, ni mpaka uamue kujitoa sadaka kwa Bwana. Kuna vitu havitoki, havitoki. Nimesema havitoki, havitoki, ni mpaka ufurike, ni mpaka ujae, ni mpaka ujae mwanangu, ni mpaka ujae, ni mpaka ujae. Moja ya kitu ambacho kitakupa jina ambalo halitakuwa na wasiwasi ni kujaa moto wa Bwana, ni kufurika moto wa Bwana. Unafurika, unajaa yaliparika mantakapapuapa. Nisikiza, siku utakapoamua kujaa moto, hawa watu unaoimba nao praise, wao utapata favor kuliko wao. Ni mpaka tu utakapoamua kusema hapana, nimeimba kawaida, nimehubiri kawaida, na utaka moto pa pepapa sapekata iparatakata. Ni mpaka utakaposema sitaki, nimechoka kuhudumu kawaida. Ni mpaka utakaposema kwamba kwenye kizazi hiki nataka nifanye kitu cha maana. Ni hasara kubwa siku unakufa, halafu wanaishia kusema parapanda italia, halafu kesho wamesha kusahau. Ni hasara, ni hasara. You live for nothing this world. Ni hasara, ni hasara. Nisikize, ndani yako una kitu kikubwa, ndani yako una majibu ya kizazi hiki. Makatalama, I feel the fire of the Holy Ghost. Ndani yako una maajabu yasiyo ya kawaida. Hayo maajabu hayawezi kutoka, ni mpaka uamue kulipa gharama. Ukigundua kuwa gharama zako ili uzilipe, ili Bwana akupe kitu, ni mpaka ukae na Bwana. Mwanangu, lazima kalepa rutokosi entepalapantes kapa, lazima uamue kujaa moto shakatam ipapatapai. Ukigundua kuwa mimi kwa waganga siendi, kupiga ramli siendi, kilichobaki ni nini? Ni kufurika moto, ni kufurika moto, ni kufurika moto, ni kufurika moto. Hauwezi kuwa binti wa tofauti na mabinti wengine usipoamua kufurika, usipoamua kujaa moto wa Bwana, kujaa moto wa Bwana, kujaa moto wa Bwana. Ifika tu ukijiangalia binti useme hakika, hakika kwenye kizazi hiki nataka asipatikane binti kama mimi. Ifike ukiingia reba ya prayer, yani kama ni mume unamzaa kwenye prayer, kama niko na kizaa kwenye prayer, asuma kataparatakapo ipelematakapapuakata. Hauwezi kuzaa huduma yenye maana ni mpaka ufurike moto, ni mpaka ufurike moto, mpaka ufurike moto, mpaka ufurike moto, mpaka shipapopotapai. Hey! Huwezi kuzaa huduma yenye power, huwezi kuwa na matokeo kwenye kile Bwana amekupa. Ni mpaka uamue kuingia reba, uamue kufanya vitu ambavyo wenzako hawafanyi. Ni mpaka uamue kuingia chumba cha prayer, chumba cha kuzaa vitu, aleparatekapa, chumba cha maombi.
Maombi, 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 maombi ni kama chumba cha reba ambacho mwanamke mjamzito huwa anaingia kuzaa. Maanake tukimwona mwanamke ameingia chumba cha reba, tunatarajia tuone anatoka na mtoto. Maanake akitoka hana mtoto, ni aidha amezembea, ni uzembe wake wa kusukuma mtoto, au amerogwa. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio tafsiri. Tukimwona mwanamke ameingia chumba cha reba hapo ametoka hana mtoto, ni mawili: amezembea kusukuma mtoto au amechezwa mchezo wa kichawi, amerogwa, mtoto akafia tumboni, au ni uzembe wa madaktari. So unapaswa unaposema mimi nataka kuwa mtu wa tofauti kwenye kizazi hiki, nataka kuwa mwimbaji wa tofauti kwenye kizazi hiki, nataka kuwa mhubiri wa tofauti kwenye kizazi hiki, unapaswa kuingia chumba cha maombi. Chumba chetu cha kuzaa ni chumba cha prayer. Chumba cha kuzaa vitu vya rohoni ni chumba cha prayer. Unazamia humo ndani mpaka unasahau ya kuwa nimeingia saa ngapi, uangalia hata muda. Upozepe lipa pata empelepantos kapia aparatakapakata sakata pepikapo iparatakapa sakakaka ipapeli peli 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 sakatepe iparatakakuakakakuakake. Woo! Woo! I enjoy prayer. Ni ngumu Roho Mungu kukuelewa vizuri. Ni ngumu kumwelewa Roho Mtakatifu na akakujaa kama eneo la prayer liko mbali na wewe mwanangu. Unapaswa imakata paradegedabos antos kapia manta kapapu ipapatakapokotakata. Nikisema unaanza kuizaa huduma, yani ifika tu ukisema nataka kuwa mwimbaji, mhubiri, huduma hii ambayo Mungu amenipa nataka niizae iwe na matokeo sio ya kawaida. Unaingia chumba cha reba. Ukiingia chumba cha reba unasema Baba, ili ife mimi au kife kitu hapa, yani sitoki hapa, ni mpaka kitu kizaliwe, ni mpaka, ni mpaka, ni mpaka hii huduma izaliwe. Ukishaingia chumba cha prayer unaanza kepila pata epapatuaka ampeli makatupa esuparatakata antelemante kepapuaka ipepete kapakatuaka sa apeli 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 apakatua matamba. Ukisema naingia chumba kumzaa mchumba, kumzaa mme atakayenioa, kumzaa mke, unazamia ndani. Ukishazama ndani chumba cha siri, unaongea na Bwana, then unaingia kwenye chumba cha reba, unaanza kepula kata ipepetua kata ampele ampele ampe ampeli apakatua kapompa ipelika katupa pusa. Atatoka tu huyo mme, huyo mchumba atakuja tu. Ukiona akosea kosea, kila mchumba unakosea, unachumbia huyu unakuta sio yeye, unachumbia huyu unakuta sio yeye, anakuchumbia na kuacha. Mwanangu, hujafurika moto, amua kujaa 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 moto. Shakelimatakapopo iperete kapuata, enta enta enta, ingia chumba cha siri mwanangu, zaa vitu, zaa vitu. Haya kupenda kulalala, unalala ovyo ovyo tu. Mimi huu mwezi wote wa prayer nina ratiba ya kulala kanisani tangu tumeanza maombi mpaka namaliza maombi haya. Takuwa nalala kanisani kila siku, nipo kanisani, nalala ibadani, nalala sema, nalala chini mwezi mzima. Nina ratiba ya kulala chini mwezi mzima, silali kitandani, nalala chini. Lazima nijitese kwa Bwana, Huu mwili mwanangu, usipoutesa utakuendesha, utakupelekesha, utakupeleke. So nina mwezi mzima sitalala kitandani mpaka mwezi uishe. I'm in prayer. I'm in prayer. I'm in prayer. Nipo naomba, nipo naomba. Eliparagadaposa antelema kampala pakatua kaka. Sitaki mimi huu mwezi uishe hivi hivi. Huu mwezi mimi sitaki uende hivi hivi. Nimeamua kujitoa kwa Bwana siku 30 bila kula. Nataka nimuone Bwana. Nataka nikifika sehemu Mungu anamuona, watu wakiniangalia wanamuona Mungu, anioni mimi. Masuma katalama epapaposhabalaba yetelemantekepepuskapa apeli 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 akatumpa lapatusi. Huo ulikuwa ni utangulizi, huo ni utangulizi. Nifundishe Roho Mtakatifu, alafu tutajaa moto mahali hapa. Baada ya kipengele kidogo ambacho tutazungumza, tutajaa moto, tutafurika moto, tutaomba. Utashangaa there is a power inakuja juu yako. Utashangaa ulikuwa huna kiu ya kuomba, Roho wa Mungu anakukamata. Wakati hapa naelezea, kuna nguvu ya Mungu inakuja juu yako, na Roho Mtakatifu ni mwaminifu kabisa. Na Roho Mtakatifu, ninaomba sasa, nataka niamshie watu wa moto, niamshie, niamshie kalipa putukupai eparate kasumprakataposa katai eruaka katuaka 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 kalipa. Niamshie majitu ya fire, mabinti wazamiaji. Natamani kizazi hiki nione mabinti wazamiaji, Mabinti wanaozamia, wanaozamia kwenye prayer, akizama humo ndani ni zeve zeve vatuza parade entoska paratipaposapata ampeli katuaka kakoto paradepes sapika pakatakataka saima kakulupuputa. Kizazi hiki hautaolewa mwanangu, ni mpaka ujae moto, mpaka ujae moto. Mimi sioi mke ambaye hana moto, sioi, sioi, surely, surely. Hata kama wewe ni mzuri kiasi gani, sioi. Na natamani vijana wa kiume mlioko humu ndani ambao mnautaka moto, usioe binti ambaye haombi, atakusumbua. Nimesemaje? Atakusumbua. Kuoa binti ambaye hana moto, mwanangu, atakusumbua, atakusumbua mpaka utanyoka. Yaani utanyoka, utanyoka. Emakalamandolababoshalabala ekusantelemanta kababua, atakusumbua huyo. Hakuna mtu kuomba, yeye anakoroma tu, pigwa makofi. Hapana, unapasa ujae moto. Na binti, usiolewe na jamaa ambalo aliombi, lisikuoe hilo, itakuua, itakuua, utachezea makofi kila siku. Kamata moto, jaa moto, furika moto. Tafuta mume anayekamata moto, sio na kiana kubali yeye, nipo tayari kuolewa nipo. Wewe tafuta mtu wa moto, moto kama wewe. Mantele manto koporagados epepera barada dege baradus kapantele kapua apelia katala mantolobos. Roho Mtakatifu ni nani? Juzi nikasema Roho Mtakatifu sio nguvu, Roho Mtakatifu sio upepo, wala Roho Mtakatifu sio mdogo wake na Yesu. Wengine wanajua Roho Mtakatifu ni mdogo wake na Yesu, akichukua Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu kuwa ni kadogo kake na Yesu. No, Roho Mtakatifu sio moto. Unapozungumza Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe halisi. Holy Spirit is a God.
Biblia kuna mahali inamwita Roho Mtakatifu ya kuwa ni Roho wa Mungu, lakini pia kuna mahali Biblia inamwita Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu. Manake ukizungumza roho wa Fanueli ni Fanueli mwenyewe. Narudia tena, ukizungumza roho ya Fanueli ndiye Fanueli mwenyewe. Ukizungumza roho ya Amina au roho wa Amina ndiye Amina mwenyewe. Ukisema roho wa Juma ndiye Juma mwenyewe. So unapozungumza Biblia inamwita Roho Mtakatifu kuwa ni roho wa Mungu. So akiitwa roho wa Mungu, maana ndiye Mungu mwenyewe. Maana roho ndiye mtu mwenyewe, roho ndiye kiumbe chenye. Roho ya Fanueli ndiye Fanueli mwenyewe, roho ya mwamini ndiye mwamini. So Biblia inamwita Roho Mtakatifu kuwa ni roho wa Yesu. So ikisema ni roho wa Yesu, maanake ni Yesu mwenyewe kama na makataba. Lakini pia inamwita ni roho wa Mungu. So roho wa Mungu ndiye Mungu mwenyewe. Bwana apewe sifa. Ukiichukua roho yangu kama ingekuwa inaonekana, ukaiweka pembeni, alafu mwili wangu kabaki hapa, wewe ukiniita mimi ni Fanueli mwili, hata ile roho yangu lazima uite nani? Fanueli. So tunapozungumza Roho Mtakatifu ndiye Mungu mwenyewe. Bwana nikueleze sasa, Mungu tunasema Mungu ni mmoja, wala Mungu hajagawanyika. No, kuna watu wanatumia lugha vibaya, wanasema Mungu amegawanyika katika makundi matatu. Hapana, hapana, Mungu hajagawanyika. Sema hivi, Mungu ni mmoja, lakini utendaji kazi wake upo katika nafsi tatu, lakini Mungu hajagawanyika. No. Usitumie msamiati wa kuwa Mungu amegawanyika katika nafsi tatu. Mungu hajagawanyika. Maana ukisema amegawanyika, so kuna kimoja, kuna cha pili, kuna cha tatu, maana kuna viumbe vitatu, lakini Mungu ni mmoja. Sema utendaji kazi wake au Mungu amejidhihirisha kwa mwanadamu katika nafsi tatu, ila Mungu ni mmoja. Nafsi ya kwanza, Mungu alijidhihirisha kama Mungu Baba, na hii yote ilikuwa ni arudishe. Nisikize, tangu bustani ya Edeni mwanadamu alipoteza uhusiano na Mungu. Mwanadamu alipopoteza uhusiano na Mungu, ndipo Mungu akaanza kutafuta mbinu za kumrejesha, maana alikuwa anampenda sana. Alipoona ameangamiza vizazi vingi, Sodoma, Gomora, wapi, wakaungua moto, maji, lakini bado mwanadamu hakusikia. Ndipo Mungu akaamua aje kama Mungu Baba yeye mwenyewe, aje kwa mwanadamu ajaribu kutengeneza mahusiano tena kati ya sisi na yeye. Ndipo akatokea kwenye kizazi kile cha Agano la Kale, akaja na sheria nyingi, akampa Musa sheria nyingi, akaja na torati nyingi sana. Zile torati, kusudi la Mungu tangu Ibrahimu, kusudi la Mungu ilikuwa ni mwanadamu akizitii zile sheria, zile amri, zile torati, ndipo uhusiano wa Mungu na sisi urejee. Utanielewa, nisikilize kwa makini. Mungu Baba ni Mungu, lakini alikuja kama Mungu Baba, na ndio maana kipindi hicho Mungu alikuwa ni mkali sana. Mungu alikuwa na hasira. Ilikuwa wakivunja sheria hata moja unakufa hapo hapo.
Yaani hakubakizi, alikuwa hana nisubirie. Ilikuwa ukivunja sheria unakufa hapo hapo, lakini mwanadamu hakusikia, bado aliendelea kufanya nini? Kufanya dhambi, aliendelea kufanya uovu. Mungu alipoona kuwa hatua yake ya kwanza kwa mwanadamu alipojidhihirisha kama Mungu Baba imefeli, maanake raiti wale watu wa kizazi kile wangetii zile sheria na zile amri, zingewafanya ule uhusiano wa Mungu na wao urejee, ule uliokuwa bustani ya Edeni. Mungu alipoona kuwa mpango wake wa kwanza umefeli, ndipo Mungu akarudi kwenye kiti chake akajiuliza, nifanye nini? Nitumie njia gani nyingine ili wanadamu hawa waweze kunitii na kunisikiliza na kutii amri zangu, sheria zangu? Ndipo Mungu akasema, nikiendelea kuwaua wataangamia, wataniogopa sana, wataniona mimi ni katili. Ndipo Mungu sasa akaandaa mpango wa pili, akasema mara hii, mara ya pili sasa sitajidhihirisha kwao kama Mungu Baba, bali nitajidhihirisha kwao katika nafsi ya pili ya Mungu Mwana, ila Mungu ni yule yule. Ndipo Mungu akasema tripu hii sitaagiza manabii wala mitume waende niwape sheria, nitaenda mimi mwenyewe Mungu, nitauvaa mwili halafu nitaingia ndani ya tumbo la mwanamke nizaliwe kama mtu, dhani niwaonyeshe upendo wangu ulivyo. Maanake aliona sheria za kwanza zilifeli, ndipo Mungu akaamua sasa aje yeye mwenyewe kama Mungu Mwana ambaye ndiye tunamuita Yesu Kristo. So when you talk about Jesus is a God. Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe, ni Mungu aliyekuja mara ya pili kujidhihirisha kwa mwanadamu ili atengeneze ule umoja, ule ushirika. So Mungu alipoona mpango wa kwanza umefeli wa sheria na Torati, akasema tripu hii nitaenda mimi mwenyewe, na sitaishia tu kwenda mimi, nitakufa kwa ajili yao. So nisikize, ulimwengu wa roho unatumia damu. Damu ndicho kiunganishi kikubwa cha ulimwengu wa roho, na ndiyo maana ni ngumu sana kumtenga mtoto na mzazi wake. Ni ngumu sana kumtenga, yaani kama sio laana, mtu karogwa. Yaani ifike hatua mtu amchukie mama yake, yaani atamani kumua, huo ni ushetani umemwingia. Eti mtu amchukie baba yake, hata kama baba angekuwa ni mlevi cha kuchoka mbaya, ni ngumu sana kumdharau au kumtenga mzazi wako, kwa kuwa wote ni damu moja. So ulimwengu wa roho, damu ndicho kiunganishi kikubwa. So Mungu alipoona akajua kuwa mimi Mungu anaishi ulimwengu wa roho, so ili ya kwamba aweze kuziunganisha nafsi yake na nafsi zetu wanadamu, ilibidi yeye mwenyewe aje aitoe damu yake. Manake hakungekuwa damu nyingine iwezayo kumuunganisha yeye na sisi isipokuwa ni damu yake yeye mwenyewe aliyetuumba. Oh my God, Holy Spirit, nisaidie mtu anielewe. Narudia tena, ulimwengu wa roho unatumia damu kama kiunganishi cha ulimwengu wa roho. So Mungu akaona kwamba ili ya kwamba aweze kutuunganisha sisi na nafsi yake, ilibidi yeye atumie damu yake yeye. Ile damu yake ndiyo iliyokuwa njia ya kutupatanisha sisi na yeye. So ndipo Yesu alipokuja tukamuita mwana wa Mungu, lakini automatic Ile ilikuwa ni kodi au ni vile tu Yesu aliamua kuficha uhalisia wake. Maanake angesema kuwa mimi ni Mungu, angekuwa anatangaza kuwa mimi ndiye Mungu mwenyewe, watu wange. Na ndio maana kuna mahali alikuwa akisema kuwa yeye ni mwana wa Mungu, wakaanza wakataka kumuua. Kwa Yesu angekuwa anajitangaza kuwa mimi ndiye Mungu, mimi ni Mungu, wangemua mapema sana hata kabla hajamaliza kazi yake, wangemchinja mapema sana. Nikuthibitishie. Na ndiyo maana kwenye Yohana ile 14 Yesu anajaribu kudokeza uhalisia wake. So unapozungumza Mungu ndiye Yesu, ndiye Yesu mwenyewe. Sikiliza Yohana 14:1 anasema, nitaanzia hapa, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Anasema nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, lakini kama kuna makao mengi, kwa nini aseme tena naenda kuandalia? Utanielewa? Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo nanyi muwepo. 4. Nami niendapo mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sikiliza, kama mngalinijua mimi, mungalimjua Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Hii point ndo kuna una ufafanuzi. Anasema kama mngalinijua mimi, mungalimjua na Baba. Manake alikuwa anawaambia kwamba ukiniona mimi umemwona Baba. Kama mngalinijua mimi, maana ukiuona mwili wa Fanueli umeiona roho ya Fanueli. Ndiyo maana yake. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Tena anawaambia live, kuanzia leo mnamjua huyo Mungu, lakini pia mmemwona, maana yuko mbele, ndiye anayeongea hapa. Yesu alikuwa anajitambulisha, anaambia kuwa mimi sio mwana, mimi ndiye Baba mwenyewe. Oh my God. Hiparateka suma nai bandela bash. Anajaribu kuwafumbua macho, anaambia mnayemwona mbele yenu, huyu sio mwana, huyu sio mwana, huyu ndiye Mungu mwenyewe. Ehe. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Ona majibu ya Yesu. Huyu ni Filipo anamwambia Mungu Baba, kwamba Mwalimu Yesu, tuonyeshe Baba ni yupi? Yesu anajibu. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue? Yaani nimekuwa nanyi tangu nimewatafuta, nimewapata mpaka leo hujanijua. Hapa Yesu alikuwa anawafumbua macho, lakini haya majamaa yalikuwa yana vichwa vigumu, kina Tomaso. Na ni sasa watu ambao mpaka leo kuna Wakristo ukiambia Yesu ndiye Mungu anabisha, anakataa. Wakati hapa anasema hivi, Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijua Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Yaani hapa Yesu alijieleza vile alivyo kuanzia A to Z. Yaani haina haja ya kwenda huku eti mwana ni yupi, sijui Yesu ni mtoto wake na Mungu. Hakuna, Yesu sio mtoto wake na Mungu. Yesu ndiye Mungu mwenyewe. Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasema utuonyeshe Baba? Eh? Kusadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiao mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu. Yaani anaweza Baba maanake ndiye yeye. Kama Baba anakaa ndani yake, wewe unamtaka baba mwingine wa nini? Wa wapi? Wa wapi? Haleluya, haleluya. Anasema munisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Anajieleza Yesu kabisa kuwa yeye yu ndani ya Baba na Baba yu ndani yake. Amini nawaambia, yeye aniamini. Okay, niishie tu hapo, umeshanielewa. So unapozungumza Mungu ndiye Yesu. Mungu alipoona sheria zimekwama, torati zimekwama, akaamua aje mwenyewe. So nisikie sasa, nikuelezea sasa Roho Mtakatifu. So Yesu akakaa na wanafunzi wake, akawafundisha, akafanya miujiza mingi. So akasema hivi, haya yote mtayafanya, atakayeniamini mimi atayafanya haya yote. Unaona, anasema hapa 12, amini amini nawaambia, yeye aniaminiaye mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Maanake anajirudia mbinguni. So Yesu akasema haya yote mliona nayafanya, ninyi mnaweza mkiniamini mimi, haya yote mtayafanya, lakini hamutayafanya ni mpaka aje msaidizi. Ukiendelea chini hapo, ni mpaka aje nani? Msaidizi. So huyo msaidizi ni nani? Nitakuelezea. Bwana pewe sifa. Yesu akawaambia hivi, akasema ili ninyi mfanye hizi miracles, mfanye miujiza, ni lazima aje Roho Mtakatifu. Mimi nikiwa nanyi katika huu mwili hamwezi kufanya chochote. Maanake Yesu, na ndiyo maana miujiza waliofanya wanafunzi wakiwa na Yesu ni michache mno, ni pale tu alipowatuma kuwa nendeni, maanake walienda kwa niaba yake. Yesu asingeweza kuwafanya wafanye miujiza, maana alikuwa katika mwili. So ilibidi ili wafanye ile miujiza yake, ilibidi aende mbinguni, akishaondoka aje mara ya tatu kama Roho Mtakatifu. Tripu hii hatakuja katika mwili, bali ataingia ndani. So ili ya kwamba wafanye miujiza wanafunzi wake, ilibidi kwanza Yesu arudi mbinguni, akishaenda kule ajiandae mara ya tatu kuja tena kama Roho, na atakapokuja ataingia ndani yetu. So Roho Mtakatifu ndiye Yesu mwenyewe. Alipopaa mbinguni akasema, ili mfanye haya yote ambayo mimi nimekuwa nikiyafanya, hamwezi kuyafanya mimi nikiwa nina mwili. Maana ule mwili aliokuwa amevaa Yesu ulikuwa unamzuia yeye, oh my God, my God, ulikuwa unamzuia yeye kutenda kazi ndani ya mitume. Na ndiyo maana mitume walikuwa wanaletewa wagonjwa na hawaponi, wanatamka lakini hawaponi wagonjwa. Ni kwa kuwa Yesu alikuwa bado hajaingia ndani yao. Lakini angalia Pentekoste ilipotimia, siku ya Pentekoste, ndipo Yesu au Mungu akaja mara ya tatu kwa mwanadamu, ili ya kwamba sasa Mungu atengeneze mahusiano kati ya yeye na mwanadamu. Ilibidi yeye sasa atoke mbinguni mara ya tatu, aje kama Roho, aingie ndani yetu. So Roho Mtakatifu ni Mungu ndani yetu, ni Yesu ndani yetu, na ndio maana hauwezi kufanya miracle yoyote, muujiza wote, ni mpaka Roho Mtakatifu awemo ndani yako, au Yesu au Mungu, ni mpaka aingie makana montalabash ndani yako. Bwana pesi. Haleluya. So Roho Mtakatifu ndiye Yesu mwenyewe ambaye sasa ilipofika siku ya Pentekoste aliamua aje ndani yetu sasa.
Aingie rasmi ndani yetu. So ukimpokea Roho Mtakatifu, sio mdogo wake na Yesu. Na ndiyo maana kwenye kizazi hiki Roho Mungu anaoperate kama Roho Mtakatifu. So unamhitaji kumwelewa Roho Mtakatifu kuliko ambavyo unamtafuta kumwelewa Yesu. Yesu alishamaliza kazi yake. Kipindi cha Yesu kilikuwa ni kipindi ambacho alikuwepo hapa duniani. Kipindi cha Mungu Baba kilikuwa ni kipindi ambacho alikuwa na kina Musa akitoa sheria na Torati, ndipo Mungu Baba alitenda kazi. Yesu Kristo alitenda kazi kipindi ambacho yupo duniani, amekuja kufa kwa ajili yetu. So kizazi chetu hiki makuna nosapata tunatenda, Mungu anatenda kazi kama Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana ukitaka uwe mtu wa tofauti, uwe mtu wa maana kwenye kizazi hiki, tafuta sana taarifa za Roho Mtakatifu. Acha kusumbuka kutafuta Mungu ni nani. Mungu Baba ni nani? Mungu Baba ashamaliza kazi yake. Mungu Mwana alishamaliza. Mungu Mwana alituachia tu jina lake Yesu tulitumie, na ndio maana hatukemei pepo kwa jina la Mungu Baba, lakini tunakemea pepo kwa jina la Yesu, lakini pia tunayatoa mapepo kwa nguvu za Roho Mtakatifu. So Roho Mtakatifu sio nguvu, lakini Roho Mtakatifu ana nguvu ndani yake. So nguvu ni kasehemu kadogo ka Roho Mtakatifu. Moto, Roho Mtakatifu sio moto, lakini Roho Mtakatifu ndani yake kuna moto. Ukitaja Roho Mtakatifu, kinachodhihirika ni fire, ni moto, ni power, ni nguvu. Na ndiyo maana siku ya Pentekoste Biblia imesema kama ulikuja upepo. So Roho Mtakatifu sio upepo, lakini Roho Mungu akishuka, kuna wakati anashuka kama upepo, ila sio upepo. Woo! Amasatalamaka remikatus. Mimi nimemwelewa, natamani kumwelewa zaidi Roho Mtakatifu ili tuoperate, tufanye miracles. Unapaswa kumwelewa Roho Mtakatifu sana. Asuparakata paratakapo pempeli kampeli kasuprakatos. Unapaswa kumwelewa Roho na kuombea katika jina la Yesu. Mungu akufungue macho, Roho Mtakatifu akufungue macho kupitia jina la Yesu, akufungue macho umwelewe Roho Bwana. Na wakati utakapoendelea kusikia semina hii, kuna power, nguvu ya Mungu ya Roho Bwana inashuka, itakwenda kujina ukawa zekatapakatapo. Nataka tuombe dakika 5, omba dakika 1, omba dakika 5, omba dakika chache. Kesho nitakuelezea vizuri. Alafu kesho viwango ambavyo nitazidi kufunga Roho Mtakatifu ndivyo utakavyozidi kumwelewa Roho Mtakatifu, lakini pia utazidi kujaa na kuwa na kiu. Kesho nitakufundisha kwamba Roho Mtakatifu huwa ili ashuke juu yako anahitaji nini kesho. Roho Mtakatifu anahitaji nini ili ashuke ndani yako. Lakini kuombee katika jina Yesu. Nataka uombe dakika moja. Mwambie Roho Mtakatifu, nataka nikuelewe, nataka ujae ndani yangu, ufurike, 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 ufurike. Repakatosapa entelemakapo empelekatuakata shakapelipalipa pelikantepekatupakata saprekepaposa antekepelipatosa impalapalapalapala pala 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 ipelete pelepa iparata iparata ikantopelikapuskapa sapakata sapakata. Roho Mungu nijae tena, nifurike, nifurike, nifurike Bwana, nataka nikujue zaidi. Etuleperataka empeleka peleka peleka pe arima katos.